Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Habari za siku, mpendwa mtazamaji. Kama kawaida, karibu sana ambaye huwa unanifuatilia siku zote, usichoke kunifuatilia, na naamini kwamba kuna kitu Mungu anaweza kawa anakufundisha na anatufundisha wote. Basi leo nitazungumza kitu kimoja kinaitwa Ukristo na nguvu za kutenda miujiza, au Ukristo na nguvu za Mungu au upako. Wakati mwingine watu wanapenda kutumia namna hiyo ya sasa, watu wengine wana allergy na hilo neno Ukristo na nguvu ya Ukristo na nguvu. Yes, Ukristo na nguvu. Nasema hivi kwa sababu sasa hivi katika kizazi hiki Ukristo ni kama umegawanyika hivi, kwamba kuna Wakristo ambao unakuta wana nguvu labda za wanatumia nguvu kutenda miujiza fulani, lakini kuna watu ambao wamebaki tu na Ukristo peke yake. Sasa kila upande huwa unajitetea kwamba hao ambao wanatembea na Ukristo pamoja na nguvu za kutenda miujiza wanaonekana kama vile wanakosea, alafu hawa nao wanaona watu wamebaki na Ukristo peke yake wanaona kama vile wanakosea, wamepungukiwa, hawana Ukristo. Sasa Biblia inasemaje? Katika Zaburi ya 105, Zaburi ya 105 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Sawa, mtakeni Bwana na nguvu zake. Biblia haijataka kubagua hivi vitu viwili, imetaka viende pamoja. Maanake hakuna kitu ambacho kinatokea sasa hivi Mungu hajawahi kutahadharisha. Anaposema mtakeni Bwana na nguvu zake, alijua kwamba watu wakitawanyika lugha hawataongea moja, kwa sababu yeye alisema chukua vyote, ukiwa katika usalama chukua vyote. Ingekuwa labda ukiwa na Ukristo, ukimtaka Bwana tayari unakuwa automatically utakuwa na nani, utakuwa na nguvu. Biblia isingesema na mtake Bwana na nguvu zake. Maana yake inawezekana nani, Mungu aliona kwamba wapo watu watamtaka Bwana halafu hawatakuwa na nguvu, kuna vitu watapungukiwa. Lakini inawezekana kuna watu wakapata nguvu halafu Bwana hawana shida naye, nao watapungukiwa. Sasa ndipo tunapopata Ukristo wa namna mbili. Maana yake wapo sehemu ya kwanza, wao wamemtaka Bwana peke yake, wamemtaka Bwana peke yake. Sasa hawa maana yake ni watu ambao wanasali tu ili siku akifa waende mbinguni. Yes, wanasali tu ili siku wakifa waende mbinguni, ndicho pekee watakachokivuna, kwa sababu nguvu hawajaitaka. Hawawezi kumkemea shetani, yani kumkemea toka. Hawa watu huwa hawana sana hiyo mandate, kwa sababu wao wamedinai, yani nguvu wamedinai, kwa sababu upako. Niliwahi kufundisha kwamba faida ya maombi ya sauti moja kati ya hivyo unapata kitu kama hiki. Sasa kuna watu yani wapo tu, na akikuta mtu anaomba anatumia nguvu, anaombea watu, anasema ni muongo, ni muongo kabisa, hakuna kitu cha namna hiyo. Akikuta mtu ameombea mtu amepona ugonjwa, no, ni uongo, kwamba maana yake hao watu wamemtaka Bwana peke yake. Yaani hao watu wako tayari wafunue historia, wajivunie historia ya zamani kuliko kusema kwamba eti Bwana anafanya sasa hivi. Yaani ni kama vile anasema Mungu alishafanya siku hizo afu siku hizi hafanyi, ndio nani. Lakini matokeo ni haya kwamba Biblia anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Sasa wapo wengine ambao wametaka nguvu peke yake.
Wametaka nguvu peke yake. Hawa hapa sasa, kwa sababu Mungu alitoa option, ukiona akasema na, maana yake ni vitu viwili. Kuna watu ambao wamewekeza kwa Mungu kupata nguvu, yaani kupata nguvu. Maombi yao wanatembea katika formula za kupata nguvu. Sasa ukiangalia sana, wakati mwingine na Bwana amemwacha, lakini nguvu anazo. Usije ukaniuliza kwamba kama nguvu wanazo basi wanazitoa wapi? No, ni option, ni utajiri katika ufalme wa Mungu. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Usione Yesu aliposema kwamba amini nawaambieni, wapo watu ambao watakuja kwangu watasema tuliponya viwete kwa jina, tuliponya wagonjwa kwa jina lako na tukakemea pepo kwa jina lako. Usifikiri kwamba alikuwa anasema kwamba watatu walikuwa wanatumia nguvu zingine. Hapana, ni nguvu zake mwenyewe. Maana yake walipoingia kwenye ufalme, maadamu wakagundua utajiri uliopo katika ufalme wa Mungu, wao wakachagua nguvu, na kwa sababu zinapatikana katika ufalme wa Mungu wakapata chukua nguvu, wanatembea nazo. Sikatai, inawezekana wapo ambao wanatumia nguvu za ambazo ni kinyume na ufalme wa Mungu, lakini hata katika ufalme wa Mungu maana yake kipo. Ukiona na yani na maana yake kuna utengano. Sasa aliposema Yesu kwamba wapo ambao watakuja watasema tunakuja kwako, tulitumia jina lako, maana yake walitumia jina lako, walitumia nguvu, halafu yeye wakamwacha. Na kwa sababu nguvu, Biblia anasema wazi tu, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kila atakayeliitia jina la Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maana yake linatenda kazi. Sawa, linatenda kazi, lakini wao kwa sababu ukitaja tu jina la Yesu, jina la Yesu lina nguvu za kwake ambazo zinajitegemea. Ufalme wa Mungu una nguvu za kwake ambazo zinajitegemea. Sasa maana yake watu wametaka nguvu peke yake, na kupanga ni kuchagua. Kupanga ni kuchagua, kwa sababu kila kitu kina matokeo yake. Wewe uliyemtaka Bwana peke yake, nguvu hujataka, faida yake ni ugarantia kwenda mbinguni, ila hapa duniani kuna matatizo hutaweza kuyafukuza, utabaki nayo. Hilo tukayoweka wazi. Yaani kuna matatizo utabaki nayo kwa sababu umemtaka Bwana ila nguvu zake umezikataa. Ukisikia watu wanasema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakataa, sasa wanafanya nini hao? Wanacheza tu. Wewe utaenda mbinguni, hapa nguvu hutaipata. Okay. Sasa nini suluhisho? Mungu anaposema hivi, Ukristo halisi, yaani Ukristo halisi ambao umekamilika kabisa ni wenye hivi vitu vyote, wenye hivi vitu vyote. Yaani huu ndio Ukristo halisi. Huu hapa ndio Ukristo halisi kabisa, wenye vitu vyote, wenye Bwana na nguvu zake, kwa sababu huu ndio full, ndio Yesu. Kumbuka Kristo ni Yesu. Yesu alihubiri Injili ambayo ilikuwa na nguvu, inaponya watu, akipita anaponya watu. Lakini siku hizi kuna sehemu nakuta watu wanaponywa, lakini injili halisi haipo. Lakini nakuta kuna sehemu nyingine hamna injili, ni kama ushauri tu wa ustawi wa jamii, stori tu zinapigwa za hapo zamani za kale, Yesu alikuwa anafanya kitu fulani, inatolewa tu ushauri ambao nasaha tu ambazo zinatolewa hata na serikali hata na ustawi wa jamii. Huu sio Ukristo. Huu sio Ukristo. Mkristo halisi anakuwa na hivi vyote, mtake Bwana na nguvu zake, anakuwa complete. Maana yake ana uwezo, atahubiri injili, atahubiri iliyo kweli, alafu mtu ana shida na shida zake zitaondoka. Mpendwa katika Kristo, nataka nikwambie kitu kimoja, hasa watumishi wa Mungu ambao Mungu amewaamini. Inawezekana amekupa kanisa, amekupa huduma, unahubiri, unafundisha. Ni dhuluma kubwa sana kwa tafsiri ya kwangu mimi, kwamba mtu unatumia nguvu peke yake alafu Yesu halisi haingii ndani ya mioyo ya watu, yaani kama vile unatoa nguvu peke yake. Lakini ni dhuluma kuwapa watu habari za Yesu alafu nguvu haipo. Katika kizazi tulicho nacho tutapata mzozo mkubwa sana na utaendelea baina ya Ukristo kwa sababu ya hili hapa. Kuna mtu Kazi yao ni kudinai tu kazi za Mungu. Kazi yao ni kudinai kazi za Mungu tu. Kumbuka Yesu aliposema kwamba dhambi zote zitasameheka isipokuwa ya kukufuru Roho Mtakatifu, ni pale alipokuwa ameponya watu, halafu watu wakasema kwamba hizo ni kazi za Beelzebuli mkuu wa pepo. Akasema dhambi zote zitavumilika, lakini hii ya kusema mimi naponya watu halafu naambiwa ni nguvu za giza, hii haitasamehewa. Sasa ndugu zangu, Mungu amekuamini, amekupa watu unaongoza. Inawezekana ni kanisa amekupa na madhabahu kabisa, ambayo madhabahu kwa Kiswahili ni altare, ambayo kwa Kiingereza altar, au nyumbulisha kwa Kiswahili na kuja altare. Sasa amekuamini, halafu watu wanakuja kupewa nasaha tu, halafu hawaoni kitu. Kubali kwamba hao watu aidha watafanya hivi, wataenda kwa mtu mwingine, kwa mtumishi mwingine mwenye nguvu, au wataenda kwa mganga wa kienyeji. Yes, short and clear. Kama nguvu haipo, kwa sababu kuna wakati ataitafuta nguvu tu. Na hata wewe mwenyewe usije ukafikiri kwamba kuna watumishi wengine walishawahi kufika mahali wakaenda kwa waganga wa kienyeji, wa wachungaji akina nani, kwa sababu hawakuwekeza kwenye nguvu. Usifanye mchezo. Na Yesu sio kwamba hayupo, alitoa uhuru, mtake yeye na nguvu zake. Injili ya Yesu ilikuwa ina solve majibu, inatoa matatizo. Haiwezekani mtu anaumwa, kuna ugonjwa pale unamsumbua, alafu unazuia kwamba usiende mahali pengine. Akienda mahali pengine unasema muasi. No, mpe majibu, mpe majibu. Yes, kitu cha kwanza kabisa mpe majibu, mpe majibu. Mtazungumza tu lugha njema, yaani bora hata muombee, umuombee tu, anajue kwamba nimejisikia faraja, nimejisikia kuna nguvu fulani inaingia ndani mwangu, sijapona lakini kuna nguvu imeingia ndani mwangu. Huyo mtu utabaki naye. Lakini katika kizazi tunachoendelea nacho, nataka nikwambie kuna watu sasa imefika mahali anapewa madhabahu. Hii kitu huwa kinaniumiza sana. Anapewa madhabahu, baada ya kuhubiri Injili anapoteza muda kupiga vijembe huduma za watu wengine, madhehebu ya watu wengine. Wewe vipi? Wewe vipi? Achilia Injili ya Yesu yenye vitu vyote hivi. Hivi vitu vyote. Injili ya Yesu ni full package, ina kila kitu. Acha kuambia watu ni anasa. Nguvu ya Mungu, uponyaji wa Mungu sio anasa. Kuna watu wengine hawahitaji anasa, si kwamba anataka utajiri. Anaumwa, ni mgonjwa, ugonjwa wake umekosa majibu. Hivi unaweza ukabageni na mtu ambaye anaumwa, anajiona anataka kufa, atatafuta nguvu tu, utake usitake. Hata mfunge kamba, mtukane vipi, huu mzozo utatatuliwa ikiwa watu watakubali kutafuta Bwana na nguvu zake kwa uwekezaji maalum. Kuna kanuni zake, kuna uwekezaji maalum. Mtu atoe maisha yake. Sasa unaishi anyhow, yani vyovyote vile, alafu wewe utaendelea tu kupiga majembe, kupiga vijembe watu wengine. Lakini wapo watu, wewe ambaye umewekeza nguvu peke yake, Kristo humtaki. Utapoteza watu, lakini na wewe mwenyewe utapotea, kwa sababu Mungu anataka vyote viwili. Tunautaka Ukristo ulio kamili. Mpendwa msikilizaji wangu, tafuta Ukristo uliokamilika wenye vitu vyote, majibu yote yatapatikana. Hakuna haja ya kulumbana, vinginevyo tutaendelea kusikiliza ngonjera hizi sana. Mhubiri huyu baada Jumapili yote anatumia watu, wamekuja na shida zao pale madhabahuni, wamekuja ili shida zizitaka. Jamani, tunaishi katika mwili na roho, tunahitaji nguvu za kiroho. Mungu akubariki sana. Hii sasa ikusaidie Mkristo mwenzangu, tafakari mara mbili. Inawezekana wewe unapinga nguvu au unatakaga nguvu tu, Ukristo hutaki. Tafakari mara mbili, hivi vitu vyote very important. Kuna wakati utakuja kuhitaji hata mtoto tu umuombee shida iondoke. Sasa hivi yani tukiwa wazima, bahati mbaya unaweza ukaongea lugha yoyote ile, si unajua, lakini acha ya kukute. Hujawahi kuwekeza nguvu, hujawahi kujifunza kuomba. Hata mnasikutaga watu wanaomba Wewe ni dharau tu, dharau tu, dharau tu, dharau tu, dharau tu, tukanaga tu watu sijui nini na nini, wanajifanya sijui nini. No, bado kuna wakati unakuja ambao utahitaji nguvu, na kuna wakati hii inakujaga tu automatic, utakuta unazitafuta, utazitafuta tu, either ukiwa bado mzima unaweza kutembea au utakuja kubebwa upelekwe kwenye nguvu. Mungu akubariki sana, nikutakie tafakari njema. Karibu sana kwa maswali, nifuatilie kwenye mitandao ya kijamii. Utaona inapita hapo mbele, Facebook, Instagram, TikTok na YouTube. Mungu akubariki sana.